Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A very big thank you to each and every one of you for your continued support. Kaka, so many people have called me saying, "Kaka, we are outside Kenya and we are afraid to do investments back in our country because so many people are lying to us. We send the money and they eat." That is the term they use. And so many people have asked me this question: "Kaka, can we trust you with some of our projects?" I can't say yes. If you want to trust someone, you try this person. So if you are doing a project and you want us to supervise it and to manage it, because wengi wananipigia simu wanasema, "Kaka, tukituma pesa nyumbani zinakuliwa, so what do we do?" So if you are willing to run a project, you try. We can manage it for you as long as you give us our gas and lunch na a few payments. So we'll run your project. So hiyo tunaongea baadaye. You have my number, let's talk. Back to the Kenyan. So I've responded to you, nimejibu maswali yenu wale ambao mmekuwa mkiniuliza. So kama unafanya project and you could wish Kaka to help you monitor that project and carry out some things, we are available. Sio Kisii peke yake, sio Nyamira peke yake, hata Thika, Nairobi, nini, we are available as long as we discuss and agree, we have no problem. Kaka, I have seen a story that was done few days ago in Taifa Leo, and I decided to address that issue today. Taifa Leo newspaper did a story and a headline cover page that says mahasla wameanza tena kulilia Raila Odinga awasaidie. This is a true headline, it's not propaganda. Unaweza enda upate gazeti lako la Taifa Leo la jana 24th. That was the headline. Raia wamulilia Raila. Okay. But I want to speak to Kenyans in a language that they understand best. I will be mixing Swahili where necessary so that we get to understand. First, Kaka, I started this politics before the general election. That is last year. I took my personal time to synthesize and educate Kenyans on the risks that will face them if they make a mistake of voting for Kenya Kwanza. Kaka, I'm not bragging, but those who have been with me, you can understand. I put my life at risk to explain to Kenyans, to unearth deadly secrets within the Kenya Kwanza government and warned every citizen that please do not fall into the trap. If you want to live a good life with your children, Raila Odinga was the only solution. And I know some of you abused me on the comment section. I vividly remember telling Kenyans it will never take long before the hustlers begin to cry. And I used this simple statement: a time is coming when the angry, hungry hustlers will eat their own hustler. Najua mnakumbuka that statement. And I spoke it in broad daylight. But Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa.
Wakenya waliokufa hawakusikia dawa. Yaani Wakenya waliokufa katika kisiasa hawakusikia la muadhini wala la mteka maji msikitini. Kaka, I personally put my life in danger. But a few listened and a few said hatupangwingwi. A few said sisi mama mboga tunataka pesa mfukoni. Bodaboda wakasema tunataka pesa mfukoni. Mukadanganywa na kupewa pesa za masakos. Mukadanganywa na kupewa mapikipiki pale Karen. Nakumbuka vizuri mapicha, mavideo. Mnapewa mapikipiki, mnapewa hizi vitu za kushona nguo. Mkafikiria maisha yatakuwa vile hata baada ya uchaguzi. Wakenya, nisikilize tena. I want to address you with a lot of respect. But again, I want to give you bitter pills to swallow. Ladies and gentlemen, Raila Odinga has sacrificed so much for this country. Raila Odinga has put his family at risk to defend Kenyans. The new constitution we are riding in is Raila Odinga's sacrifice. Raila was jailed, intimidated, tortured for you to enjoy the kind of life you are enjoying today. But the only thank you you could give Raila Odinga ni kumwambia hautupangi. That is the only thank you. Na watu wanaomwambia hivyo are beneficiaries of Raila Odinga. I see some politicians abuse Raila and I'm like, do these idiots really know where Raila has brought them from? Some of them, Raila has paid their school fees. Some of them, Raila has cleared their rent arrears. Ladies and gentlemen, when I remember Raila Odinga, I shed tears. Politically, when I recall this man Raila, when I recall this Mzee Raila Odinga, I shed tears. Raila has a painful story, ladies and gentlemen. So mukaamua hamupangwi, mukaimba hamupangwi. Kaka, mimi nilikuwa napita kwa na bodaboda hapa kwa mastage, wimbo hatupangwi, tutawapanga instead. Ukipita kwa mama mboga hatupangwi, sisi ndio tunawapanga. Nikasema ni sawa, it's okay, tunangoja mtupange. Uhuru Kenyatta mwenyewe akawaambia, mimi ninafahamu jamaa tuliofanya kazi naye pamoja, tafadhali, if you want to survive in this country, avoid them as plague. Mkasema ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tunawapanga. Ni sawa. Sasa yani, I don't know what to say. The same Kenyans, wakati Raila anawaita maandamano, mnasema huyu mzee ni mtu wa vurugu, sivyo? Ndio mlimuita. Raila akiwaita Jacaranda, mnasema huyo mzee ni mtu wa kuharibu mali, sivyo? Ndio mlisema. Raila akisema tuende mass action, mnasema Raila is a bloodshedder, sivyo? Ndio mlimuita. Baba akaamua wacha ninyamaze nitulie, tuone vile mtacheza ngoma. Kimewaramba, ha. Kimewaramba na bado Ya 2023 haijawekwa sahihi, it has not been assented into law bado. Oh, ho. Ndugu, sikiza wa Kenya, nisikilize. Nilipata jamaa mwingine hustler ambaye ni beba beba wa mizigo. He was telling me a story akisema, "Kaka, for the past 2 weeks, I swear," mpaka akachukua mchanga akaweka kwa mdomo. Kwa Kikisii tunasema chimuma, yani wakati unachukua udongo and you swear by the soil, you are doing what? Kwa Kikisii tunasema chimuma, and I don't know how I call it. Now this guy saw me and he was like, "Aki nisaidie 100," na anachukua mchanga tu na anasema, "Aki, for the past 2 weeks I have not seen ugali." Nikamuuliza, "Why?" Akaniambia, "Kaka, nikibeba huu mzigo ninapewa 50 bob, 50 shillings, huu mzigo tu, trip moja. Nikibeba trips nne ninapewa 200 shillings. Kaka, nikimaliza trips nne nitakuwa nimechoka na kuhema, so itabidi niende nyumbani nipumzike, ningoje kesho." Nikamuuliza, "Okay, what's the problem?" Unga is above 200 shillings. So huyu jamaa amebeba mizigo, amepewa 200, hajalipa fees, hajalipa rent, hajanunua chakula kwa nyumba. So is like, hii 200 nifanyie nini? Baada haijatosha hata unga, mboga sina, mafuta sina, sina hata chumvi, sijalipa stima, so how am I going back home? Nikamwambia, "Si ulisema haupangwi?" Akasema, "Ni kweli nilipigia Ruto kura, lakini kaka, ai, ha! I wish nimpate siku ingine ni mrecord so that you are able to see how people are dying. One tin of maize is 230 shillings. Na hivyo finance bill haijakuwa assented into law. Wakenya mtalia. Ushenzi wa kuambia baba watetee ni ukiritimba na kuishiwa akili. If the last thing I expected from Kenyans ni kuanza kuambia Raila ati tutetee sasa finance bill imepita, baba tutetee. As who? As your father? As your mother? As your brother? As your sister? Msitubebe. Sasa mmeanza kulia, "Oh, Raila sasa tutetee." Baba, enda nyumbani, keti, kula na watoto wako na wajukuu tafadhali. Watu wasikusumbue. Go eat. Please. At your age, we need you more. At your age, we need more of your advice. So, hawa wakulia baba tusaidie, fyateni ulimi tafadhali. Wakenya mliambiwa mkabeba ujinga akilini. Please, go home, rest. Ngoja. Ngoja. Ndugu, I'm telling you, maisha itakuwa ngumu na bado, bado, bado ndugu yangu, jipange. Jipange. Hapa mbele, maisha. Oh, jipange. Mimi nakuonya mapema. Ndugu, hapa mbele maisha. Miezi miwili mitatu. Kenya, hapa. Mutaona, mutaimba, mutasaga meno. Ndugu. Oh. Wacha nikupange mapema. Ulisema haupangwi, lakini wacha nikupange. Hapa mbele token inaenda, wengi mtaacha kutumia stima. Sasa mtarudi, sijui mtatumia nini kwa sababu hata taa hii koroboi mafuta itaenda kuongeza bei. Mtalia na bado. Mkebe moja ya mahindi inaenda kufika 300. Lita moja ya mafuta ya gari 250 to 300 shillings. Whether you like it or not, those are bitter realities.
Msiseme sikuwaambia. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.